Bwana, hiki hapa ni kikosi chote cha msimu wa mwaka 2022 2023, kikosi cha Yanga msimu wote ambacho kikicheza mechi mbalimbali ambazo zitakuwa chote ambacho kitakuwa ndani ya hii video kikosi chote. Sasa upande wa magolikipa tutakuwa na Djigui Diarra, kuna Eric Johora na Abutwalib Mshery. Hawa ni magolikipa ambao katika msimu huu kati ya hawa basi wataanza. Hapa nikujuze kwanza kikosi chote, wachezaji wote, alafu then tuje tuchambue kikosi cha kwanza ambacho kitakuwa kinacheza. Bwana Djigui Diarra, Johora, Abutwalib Mshery goalkeeper ambao wanacheza katika msimu wote. Kuna walinzi, kuna Djuma Shabani, Kibwana Shomari Malisa, Yasini Mustafa, yani Baka defenders walinzi. Alafu kuna Midida, kuna Khalid Aucho, Gary Bigman, Aziz Ki, Faisal Salum, Zawadi Mauya, Faridi Musa, Jizaz Morocco, Dickson Ambundo, Salum Abakari, Dennis Kennedy, kuna Fiston Mayele, Yusuf Athumani, Chiko hapa tunakuja kwenye attackers. Hawa ni washambuliaji. Washambuliaji kuna Fiston Mayele, kuna Yusuf Athumani, kuna Chiko Ushindi, kuna Crispin Ngushi, kuna Yacouba Songne, kuna Harris Makambo, halafu kuna Lazarus Kambole. Hawa ndio wachezaji ambao mara nyingi tutapata kuwaona katika mechi mbali watakuwa wanabadilishana. Tuje kwa upande wa pili tuweze kutazama kikosi cha kwanza kabisa ambacho kitakuwepo siku zote, ambacho kitakuwa kukiona itakuwa ni virahisi sana, kila siku utakuwa unaona wachezaji hao hao ambao watakuwepo. Kwanza kabisa kuna upande wa mabeki tutakuwa na Nondo, tutakuwa na Bangala, tutakuwa na Djuma. Hawa ni upande wa mabeki. Kwanza tuanze upande wa attackers, yani washambuliaji. Washambuliaji kule mbele kama tunavyojua kuna Morrison Mayele na Aziz Ki. Hawa ndio wapo kule, ambapo katika namba, baadhi ya namba upande wa Mayele namba anaweza kachukuliwa na Kambole, na upande wa Morrison pia namba inaweza ikachukuliwa na Chiko wa Faridi. Pia upande wa Aziz Ki anaweza kuchukua Nkane au Yusufu. Alafu upande wa Faisal Salum basi anaweza akachukua pia Yacouba. Pia upande wa Aucho anaweza kuchukua Sure Boy. Alafu upande wa Gary Bigirimana anaweza kuchukua Mauya, anaweza kuchukua nafasi hiyo. Upande wa Djuma anaweza kuchukua Kibwana pia. Alafu upande wa Bangala Jobu pia anaweza kuchukua Nondo, anaweza kuchukua pia hivyo. Upande wa Diarra anaweza kuchukua Mshery. Hiki ndicho kikosi ambacho mara nyingi utakuwa unakiona katika msimu huu wa mwaka 2022 23 wote. Nasema asante kwa kuwa na mimi, usisahau kusubscribe Jepson TV. Asante.